يقول المصنف حفظه الله: ولهما عن ابن عباس رضي الله عنهما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إلى آخر الحديث. نعم، اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى وغفر لنا ولشيخنا ولوالديه ومشايخه وأحبابه وجميع المسلمين. ولهما عن ابن عباس رضي الله عنهما: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل مصور في النار يجعل له بكل صورة صورها نفس يعذب بها في جهنم. ولهما عنه مرفوعة: من صور صورة في الدنيا كلف أن ينفخ فيها الروح وليس بنافخ.
نعم. Muallif hafidhahullah baada ya kuleta hadithi mbili hizi zilizotangulia, akaleta hadithi kadhalika ameitoa Imam Bukhari na Muslim, na ni hadithi ya sahabiyun jalil Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema Abdullah ibn Abbas, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sala na salamu ziwe juu yake akisema, kullu musawirin fi nar, kila anayepiga picha tena za viumbe wenye roho, huyo ataingia motoni. Sema musawir, takiwa uweke kaidi, viumbe wenye roho, huyo ataingia motoni kwa sababu ya yale ambayo aliyafanya katika kujishabihisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale matendo ambayo anayafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni tendo la upigaji picha au tendo la uumbaji. Sura ya mpiga picha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataja illa kwamba yuj'alu lahu bikulli suratin sawwaraha nafsun yu'adhabu biha fi jahannam. Yuj'alu lahu bikulli suratin, tajaliwa kwake yeye kila sura, yani katika kila picha ambayo aliyopiga au kama ni sanamu ambalo alilotengeneza au timthal, saa ametengeneza kwa jiwe au ametengeneza kwa mti, kwa aina yoyote ambayo iliyokuwa. Yuj'alu lahu bikulli suratin sawwaraha nafsun fayu'adhabu biha fi jahannam, kisha ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika moto wa jahannam. Yuj'alu lahu fi kulli suratin ruhun tu'adhibuhu nafsu sura allati ju'ilat fiha ar-ruh, tu'adhibuhu nafsu sura allati ju'ilat fiha ar-ruh. Ile picha au ile sanamu ikishawekewa nafsi litamwadhibu kwa sababu ya kile ambacho alichokifanya katika moto wa jahannam. Kadhalika pia lafzi nyingine kutoka kwa Bukhari na Muslim, kadhalika sahabi jalil Abdullah ibn Abbas ndiye aliyepokea hadithi hii, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sawwara suratan fi dunya, yeyote atakayechonga atakayepiga picha hapa duniani, kullifa an yanfukha fiha ar-ruha wa laysa binafikhin, atakalifishwa aipulizie ile sanamu au ile picha roho, walaysa binafikhin, na hilo lasha kwamba hatoweza kufanya hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni adhabu kwake yeye siku ya Kiyama.